Kashakata tiketi, anaenda kuona Simba ya namna gani?
Kwa yule ambaye kwanza hatakuja Benjamin Mkapa tarehe 10 kwenye Simba Day, huyo ni mtu ambaye amepata hasara yeye na maisha yake yote, kwa sababu anakosa kitu bora na kitu cha maana kweli kweli. Siwezi kukuelezea Simba hii inafananaje, lakini nataka tu uondoke na picha hii ya kwamba tuna timu ya kiwango cha hali ya juu mno, tuna timu bora kweli kweli, yaani mpaka inafikia mahali sisi tunatamani tubadilishane na Manchester United, sisi twende EPL, yeye aje huku apambane na JKT Tanzania.
Kwamba kina Onana waje huko.
Ujue hiyo timu sio ya kawaida, timu ya kiwango cha daraja la juu kweli kweli. Na mimi nisimalize maneno, wana Simba wanunue tiketi waje waione Simba, Simba ambayo imekamilika. Hapa nazungumzia Simba ya Yakubu Suleiman Tanzania One, Simba ya Wilson Nangu, sio Wilson Oruma, Wilson Nangu. Hapa nazungumzia Simba ya Yusuf Kagoma. Hapa nazungumzia Simba ya Elie Mpanzu. Sijamtaja Kante hapo, sijamtaja Jonathan Sowah. Sasa yaani wewe mwenyewe tunapaswa kuogopa. Hii Simba ni ya kiwango cha kutisha vibaya mno. Watu waje waione Simba yao.
Semaji, kwenye vitu ambavyo vinaenda mtandaoni sana ni jezi za kuskani, lakini mashabiki wamekuwa na maswali kadhaa.
Semaji, umesema taarifa ya
Kwanza ni kwamba kwa nini wakiskani zinakuja taarifa za Diadora na si taarifa za Simba? Lakini pia swali la pili lilikuja kwa baadhi ya mashabiki wanaoji why Diadora amekaa hapa kwenye jezi yenu. Unaweza ukatusaidia kwa niaba yao?
Hii ni jezi yetu. Kwa hiyo tunaweza kuamua Diadora tukamweka hata kwenye meno. Kwa hiyo wala usihofu. Tunapanga sisi Diadora akae wapi. Kuna siku tutambandika kwenye macho. Kwa hiyo wala tusio na shaka.
semaji,
Na kuhusu kuskani, kwa nini tena?
Sasa ndio anayetengeneza. Sasa nataka zije taarifa zani hapa za mapunda.
semaji
Hapa inakuja taarifa ya Diadora. Ndio alotengeneza jezi.
na kwenye mauzo hapo semaji,
Mauzo yanakimbiza vibaya mno. Watu wametajirika. Watu wametajirika.
nyekundu imekuwa adimu.
Ukimpa mwana Simba, ukiambia mwana Simba chagua nikupe kilogramu 1 ya dhahabu au nikupe jezi nyekundu ya Simba, anachagua jezi nyekundu ya Simba kwa sababu ya thamani iliyokuwa nayo hiyo jezi. Jezi imependwa vibaya mno. Jezi inavaliwa, yani imevaliwa kwa kweli jamani. Yani mpaka sijui nisemeje, sije nikamaliza maneno, lakini kusema kweli Jayrutty anastahili pongezi kubwa sana. Simba tumevaa jezi nyingi bora, lakini hii ni jezi bora ambayo hatujawahi kuivaa Simba kwa miaka 89 ya klabu yetu. Ubora upo kwenye design, ubora upo kwenye material, ubora upo kwenye mchoro, ubora upo kwenye mpangilio wa rangi, ubora uko everywhere. Mwaka huu Simba tumetisha vibaya.
Semaji, umesema kwamba taarifa ya Ali Salim itatoka. Thank you. Kwa upande wengine wa wachezaji zimeishia hapo ama tutegemee kushuhudia?
Thank you na usajili zitakamilika ama zitakoma dirisha la usajili likifungwa. Kwa hiyo kwa sasa milango iko wazi. Unaweza ukampenda mtu ukamsajili. Kuna mtu unaweza ukamwona huyu mbona kama Bobish, siwezi kwenda naye, ukamnyoa. Kwa hiyo thank you zitakamilika dirisha likifungwa na welcome zitakoma dirisha likifungwa.